Fahamu wewe na Diamond ni watu ambao mko karibu sana, miongoni mwa hao watu unasema unafahamiana na mabosi wengi. Diamond pia ni miongoni mwa mabosi ambaye umekuwa naye kwa karibu kwa sasa hivi naweza kusema ni miaka mingi sasa, ni watu ambao mnafahamiana. Juzi kuna mtandao kutokea Nigeria uliposti kuhusiana na utajiri wa Diamond na wakaweza kutaja baadhi ya sosi zake kwa namna pesa anazoziingiza ikiwemo YouTube, alitaja kama milioni 113 kwa mwezi anaziingiza hizo pesa. Kuna watu ambao walikuja akaweka kwanza vidoti wakasema kwamba like ama hizi pesa Diamond haziingizi, kwa nini hana nyumba? Maswali yakawa ni mengi sana. Tuanzie kwanza kwenye hili. Utajiri wa Diamond uliotajwa kwenye hii page uko sawa?
Ni mdogo ninavyojua. Ni mdogo sana. Zile nyumba ni ndogo na ndio maana wameashumu. Sababu mwamba ameweka mabano mali zake. Nadhani tajiri aturuhusu tu. Nyumba nyingi nikizitaja za mjini mnazijua. Nyingi mnazijua. Na mitaa mnapita. Nyingi mnazijua, nyingi mnazijua. Atuambie tu tajiri tuzitaje nyumba zake kwa sababu nyumba nyingi ziko mjini, ziko wapi wapi. Aseme tu tuzitaje kwa sababu ni nyumba za thamani kubwa.
Anazo.
Na sisi wenyewe tu tunapata faraja kubwa Diamond kuwa na rasilimali ya vitu na watu. Ukihadisiwa kama siara hivi. Kumbe jamaa anaangalia maisha yetu, anakuwa ndio mtu ambaye muda mwingi sana yuko kwenye mitandao. Anaona huyu Issaazam ana watoto 6. Anapambana watu wake wale. Mambo ya shule nini. Afu wala ukutana naye wala hana habari hizo. Lakini mambo anakuposti sana, anatia bando lake. Afu bando ni hale. Kwa mwamba huwa anajiongeza tu. Mpera.
Isa ni kwenye hilo ni kiasi gani ambacho Diamond kukupatia ni cha thamani ambacho watu labda pengine hawakijui kabisa?
Issue ya kwanza mimi Diamond nilikwenda kumuelezea kuhusu mambo ya madrasa. Madrasa wakati alikuwa anajenga msikiti wa Mtwara. Ukao kule na dogo le. Dogo Mchumale. Alikuwa anajenga kule kwao msikiti na madrasa. Mimi nilipewa fedha. Nikamchukua na baba yake mjomba Mchumale. Tukaja Kariakoo. Tukanunua vitu. Maspika yale, mamaiki manini. Pesa atoa mwamba.
Wow.
Lakini akasemaje kule ili watu wakuheshimu dogo, nitawaambia umejenga wewe. We bro hiyo we una imekaaje hiyo?
Diamond alijenga msikiti nyumbani kwa kina Harmonize.
Akasema ili upate heshima mdogo wangu. Fanya kama mzee umejenga wewe.
Inaonekana kajenga Harmonize, ila alijenga Diamond.
Kwa mwamba kanapa. Ndo jamaa ndo alivyo yani. Anakuheshimisha. Akaenda kununua zile request za redio Zanzibar. Akamchukua dogo naye. Tu wote kama na wewe uko share. Ni yake kumpa heshima Nigeria wapi, yani kumheshimisha watu wamuogope Harmonize.
Mtu fulani hivi.
Bro, yule akili nyingi sana mwamba. Ndio kusema unamdai, anaomba makaratasi yako. Mko share, anaomba ushahidi wa share. Tayari mambo kishasusua. Lakini ni kwa nini watu wengi hawampendi hasa wasanii? Wasanii hawampendi Diamond kwa sababu Diamond ushikaji ni issue nyingine. Kazi ni issue nyingine. Una mwanao mshikaji wako sana. Anakutumia post. Ni post mwanangu hiyo. Diamond hawezi kupost post yako. Hii ni biashara bro. Diamond hawezi kupost nyimbo yako ya cover. Hii ni biashara. Ndio Diamond hapo wameweza kumchukia. Baada ya Diamond kutenga kati ya ushikaji na business. Ni kwa nini kuna bifu nyingi na watoto wa Kariakoo? Watoto wa Kariakoo tuzungumzia Ebiskizi, Mr. Blue na ndugu mmoja ambaye ankatabata. Ndugu mmoja msanii mmoja ankatabata, unamjua anavaa mbishi mbishi. Wakati huo dogo aimbiki hivyo. Dogo ni hip hop yani. Lakini akifika pale wanamtukana tukana, wanamdharau. Alikuwa kwa dada yake kwenda lini pale. Kariakoo pale kona. Anda juu pale kusemea dada yake nini. Dogo anamdharau. Dogo alivyosusua, dogo akawa anatubu. Hivi ushawahi kuona mtu anaenda anatubu?
Anaomba msamaha.
Haina anatubu, anawasalimia, anachangamkia. Sasa Wakahisi kama anawachola. Sasa ile ushachusua nini? Yaani love.
Love yani my brother.
Yaani kama yeye hapo una simu ya kitochi. Mimi nakuja hapa. Naambia ndugu yangu. Shona kama ananichola huyo. Sasa mimi hapo anaonyesha simu hivi rafiki yangu. Afa simu mbili kwa smartphone. Anazingua huyu Issaazam. Kwa hiyo ndo dogo kama watu fanya anazingua. Lakini Mwamba hakuishia hapo. Mwamba alisaidia watu kwa roho moja sana. Hakuna msanii yoyote alioanzisha gang akamtoa msanii.
Tanzania.
Hakuna. Hakuna msanii yoyote alioanzisha gang akamtoa msanii. Ambaye huyo msanii ana kibanda au ana ukuta.
Ukizungumza hivi Harmonize pia ana Ibra pale.
Hakuna msanii, nisikie vizuri. Hakuna msanii yoyote alomtoa msanii. Kwa maana ya kumtoa msanii.
Ni.
Ukitoka hapa tukaingia Kariakoo mtaani, ukauliza hao wasanii wako kwa mtu ambaye hana simu. Bro, mtu aliotoka inabidi ukimuuliza mtu ambaye yuko mkoani Mbwindi anamjua.
Watu bado
Hivi leo nani amjui Zuchu?
ni fame wanajulikana tayari.
Zuchu ana tuzo ngapi mpaka sasa hivi? Kwa haraka.
Za kutosha, za kutosha.
Zuchu ana hit ngapi?
Za kutosha.
Nani amjui Mbosso?
Same.
Nani amjui Rayvanny?
Rayvanny tayari ameshatoka sasa.
Subiri basi. Nani amjui Juma Chumali? Kwa sababu gani?
Inawezekana ni juhudi zao pia.
Bro, ukimsaidia mtu kwa roho unamtoa.
Moja.
Nitafutie Rayvanny wa Bongo, nitafutie Mbosso, tafutie Zuchu, tafutie Lavalava, tafutie Kwendalini, nitafutie watu wao, nitafutie Juma Chumali wa Bongo. Utaambiwa ni kizazi cha Platinum. Tu haya Diamond sasa, Diamond na Wasafi watu wamekufa. Nitafutie hao watu.
Kuna watu wanakuja kama kina Mario pia ambao wamekuja independent na wanajiweza.
Mario kamuulize, nani role model wako?
Tanzania.
Akamwambia unajua kama Simba, unajua nanuka kama Diamond, unajua nimevaa nini? Alafu miguu yangu kama Diamond.
Kabisa najivunia kufanana.
Bro, ache. Yaani wewe mwamba. Sijui ma surprise ya nini, sio YouTube. Sijui si viewers, subscribers, hizi zote hizi ni kama njonjo tu. Na mwamba swala la kuingiza hela, swala kwa hela nyingi.
Kwenye hili
Hii tayari mwamba kishatoka. Mwamba ni mwekezaji mwenye viwanda na TV yake.